Webuye town yenye ilikuwa tu railway station ya Broderick Falls.
Naam, chama cha KANU kimetaka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhakikisha kwamba chaguzi ndogo zitakazofanyika wiki ijayo zinakuwa huru, haki na uwazi. Wakimpigia debe mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mdogo wa uwakilishi wadi wa Kariobangi North, Peter Kariuki. Wanachama wa KANU wakiongozwa na Tony Geshoka walisema kwamba uadilifu wa uchaguzi huo utahakikishia kuwa wakazi wanawapata viongozi wanaowahitaji. Kwa upande wake, Kariuki ameeleza matumaini ya kuibuka mshindi huku akiwataka wakazi kulinda kura zao.
Kuambia ya leo kuwa ile uongozi bora tumekuwa tukitamani inaenda kufanyika sasa. Ni wakati wa kupata uongozi bora ambayo tumekuwa tukitamani tulee watoto wetu. Tumezaliwa hapa, tukalelewa hapa, tukapitia mashida mingi sana, na wakati ya kubadilisha maneno ndiyo sasa. Sasa ninawaomba wote wana Kariobangi tutokee tukiwa wengi ili tuweze kupeperusha bendera ya Jogoo na tulete uongozi bora hapa.
Kusema tunajua ya kwamba kulikuwa hoteli imefunguliwa na chama ya UDA na watu wanakula pesa, na mimi nasema mkule kabisa pesa alafu mfunge hoteli. Kura itakuwa tarehe 27 kwa chama ya Jogoo, chama ya baba na mama, kwa Peter Kariuki Ng'ang'a. Alafu tangaza kirasmi, sauti ya Kariobangi North ndio itakuwa sauti ya yule atatoa Sakaja katika kiti ya gavana. KANU ikichukua kiti ya Kariobangi North, basi KANU itakaliwa katika gavana na kutoa Sakaja